Tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020 muda wa saa 7 na dakika 10 kwa maana ya alfajiri ya kuamkia leo, katika maeneo ya Kwa Idi, kata ya Sakina, katika halmashauri ya jiji la Arusha, watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi ambao ni Joseph Bernard, umri wake miaka 24, huyu kabila yake ni Msambaa na mkazi wa Sokoni 1, na mwingine ambaye bado hajafahamika jina lake, umri unaokadiriwa kuwa kati ya miaka 30 na 34, walifariki dunia baada ya kujeruhiwa wakiwa wanarushiana risasi na askari polisi. Tukio hilo lilitokea baada ya mtuhumiwa mmoja aitwaye Joseph Bernard elmaarufu John Soso kukamatwa na jeshi la polisi, na baada ya kuhojiwa alikiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya unyang'anyi na matukio ya uvunjaji, na akakubali kwenda kuonesha watuhumiwa wengine anaoshirikiana nao ambao walikuwa wamepanga kuvamia duka la miamala ya pesa eneo la Sakina kwa Idi. Jeshi la polisi lilifika eneo la tukio na kuweka mtego ambapo walitumia mbinu ya kumwachia mtuhumiwa kwa lengo la kufanikisha ukamataji wa watuhumiwa wengine. Lakini mtuhumiwa huyo alianza kukimbia na kutoa ishara kwa wenzake kuwa kuna askari eneo hilo. Ndipo walipoanza kufyatua risasi kuwalenga askari, lakini askari walijibu mapigo kwa kufyatua risasi na kufanikiwa kuwajeruhi watuhumiwa hao wawili, na wengine walifanikiwa kukimbia na silaha inayosadikiwa kuwa ni shotgun. Eneo la tukio lilipokaguliwa, pisto mbili aina ya Browning, moja yenye namba A 080455 ikiwa na risasi 4 ndani ya magazine na nyingine namba CZ 75P-07 ikiwa na risasi 5 ndani ya magazine. Maganda matatu ya silaha aina ya shotgun na maganda 6 ya silaha aina ya pistol. Majeruhi walifariki dunia wakiwa njiani kupelekwa hospitali. Miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Mount Meru kwa uchunguzi wa daktari. Juhudi za kuwatafuta watuhumiwa wengine pamoja na silaha waliotoroka nayo zinaendelea. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Arusha linawashikilia askari polisi watatu pamoja na raia wengine watatu, jumla watuhumiwa 6, ambapo wanatuhumiwa kwa kosa la kushawishi kuomba rushwa kutoka kwa mfanyabiashara wa kampuni ya Games and Rock Venture iliyopo mtaa wa Pangani, kata ya Mjini Kati, jijini hapa Arusha. Watuhumiwa hao au askari polisi ambao tunawashikilia ni pamoja na askari namba G 3134 Detective Constable Heavenlight Mushi. Huyu ni askari wa jeshi la polisi makao makuu kamisheni ya intelijensia ya jinai. Askari namba H 1021 PC Brighton Mrumbe. Huyu ni askari wa jeshi la polisi kazi za kawaida mkoani Dodoma. Na Shabani Benson, huyu ni raia, umri wake ni miaka 40, mfanyabiashara na mkazi wa Makole, Dodoma. Katika uchunguzi ulioendelea tuliweza pia kumkamata askari namba H 125 DC Gaspar Paulo. Huyu naye ni askari Wa makao makuu ya Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Intelijensia ya Jinai Dodoma. Na raia wengine, Leon Joseph miaka 40, huyu ni secretary wa kampuni ya Games and Rock Venture na mkazi wa Ilboru. Joseph Damian Chacha umri miaka 43, mfanyabiashara na mkazi wa Ilboru. Omari Alphonse Mario miaka 43, mfanyabiashara na mkazi wa Ororien jijini Arusha. Nelson Limo miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Kimandolo jijini Arusha. Lucas Michael Mdeme mfanyabiashara na mkazi wa Engutoto Njiro. Uchunguzi wa tuhuma hizo bado unaendelea na mara baada ya kukamilika jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya kulitolea maamuzi ya kisheria. Kwa upande wa askari polisi ambao wanatuhumiwa kuhusika na kutenda jinai hiyo, taratibu za kijeshi zinaendelea na watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni zilizopo. Aidha, baadhi ya watuhumiwa kati ya hawa niliowataja wamepewa dhamana na wengine bado tunawashikilia, wakiwemo hao askari polisi watatu. Kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, kama ilivyo desturi, tunapoelekea kufunga mwaka, kumekuwa na shamra shamra nyingi za wananchi kufurahi kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya. Ni wajibu na jukumu la Jeshi la Polisi kuhakikishia wananchi usalama na wanasherekea sikukuu hizi bila hofu ya kuwepo kwa uhalifu. Katika kusherekea sikukuu hizo, naomba niwahakikishie wananchi na wageni watakaofika na kuingia au kutoka mkoani hapa kuwa Jeshi la Polisi limejipanga vema kuhakikishia sikukuu hizi zinasherekewa kwa amani na utulivu. Jeshi la Polisi mkoani hapa litahakikisha nyumba za ibada, kumbi za starehe na maeneo mengine yanakuwa na ulinzi wa kutosha, ambapo askari polisi watakuwa katika doria katika mifumo mbalimbali. Wako askari watakuwa katika doria za magari, pikipiki na wengine watakuwa doria za miguu katika jiji lakini na wilaya zote za mkoa huu. Aidha, katika kusherehekea sikukuu hizo, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linatoa angalizo kwa mambo yafuatayo. Ni marufuku kuwapeleka watoto kwenye majumba ambapo vileo vinauzwa. Kama ambavyo tunafahamu, sehemu ambako kunauzwa vileo ni watu wenye kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea ndio wanaoruhusiwa kwenda na kutembelea maeneo hayo. Sasa ni marufuku kwa wazazi kwenda na watoto wadogo kwenye maeneo au maduka yanayouza vileo. Ni marufuku madereva kuendesha magari wakiwa wamelewa au kwa mwendo kasi bila kuchukua tahadhari. Kama ilivyo ada, sheria za usalama barabarani zinakataza madereva au watumiaji wa vyombo vya moto kuendesha wakiwa wamelewa. Ni marufuku kuchoma matairi, kupanga mawe barabarani wakati wa kusherekea sikukuu hizo. Wamiliki wa mabaa wazingatie masharti ya leseni zao ambazo zinaonyesha muda halisi wa kufungua na muda halisi wa kufunga. Hali kadhalika kwa wamiliki wa kumbi na maeneo mengine ya starehe, wanapaswa kuzingatia usalama katika maeneo yao na kutojaza watu kupita kiasi au uwezo wa kumbi zao. Kwa upande wa upigaji wa fataki, watakaoruhusiwa ni wale tu ambao watakuwa na vibali na hawataruhusiwa kufyatua baruti kwenye maeneo ya makazi mpaka pale ambapo watakuwa wamepewa kibali na Jeshi la Polisi. Pia wananchi wanakumbushwa wasiache nyumba zao bila uangalizi pindi wanapokwenda kwenye maeneo ya mikesha au ibada za mkesha.
Mafanikio ya misako kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Katika kuimarisha ulinzi na usalama, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa wiki nzima hii tumeimarisha doria na misako, na mpaka sasa hivi watuhumiwa wa makosa mbalimbali wapatao 90 wanashikiliwa na Jeshi la Polisi kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za kuuza au kufanya biashara ya dawa za kulevya hususan bangi na mirungi, waporaji wanaotumia vyombo mbalimbali vya usafiri maarufu kama tatu mzuka, na wote hawa taratibu zinaendelea mpaka hivi sasa. Kuna baadhi muda sio mrefu wale wenye makosa madogo madogo watapelekwa mahakama yetu ya Maromboso kwa hatua zingine za kisheria. Kama ilivyo nyakati zote, tunaomba wananchi waendelee kushirikiana nasi katika kuwabaini, kuwafichua wahalifu na uhalifu ili tuendelee kuimarisha amani na utulivu uliopo katika jiji na mkoa wetu wa Arusha. Asanteni sana.